Muungano wa vyama vya upinzani katika Jamhuri ya Afrika ya Kati umejiondoa kwenye uchaguzi wa bunge baada ya kudai kwamba mchakato huo una njama mbaya. Hayo yamejiri siku moja baada ya mahakama ya masuala ya katiba kukataa ombi la kufuta matokeo ya duru ya kwanza ya uchaguzi baada ya madai ya udanganyifu kuibuka. Hali katika nchi hiyo imeendelea kuwa hatari kwa sababu waasi wanaopinga uchaguzi wa Rais Faustin Archange Touadera wamekuwa wakielekea kwenye mji mkuu Bangui. Serikali inamshutumu rais wa zamani François Bozize kwa kuwaunga mkono waasi, lakini Bozize amekanusha shutuma hizo. Alizuiliwa kugombea tena urais baada ya kushtakiwa kwa mauaji, mateso na uhalifu mwingine. Umoja wa Mataifa unasema kwamba zaidi ya watu 2,000 wamekimbia makwao katika wiki za hivi karibuni. Kesi ya uhalifu wa kivita inayomkabili kamanda wa zamani wa waasi wa Sierra Leone imeanza nchini Finland kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Upande wa mashtaka unadai kwamba Gabriel Massaquoi, anayefahamika na baadhi ya watu kama Malaika Gabrieli, alishirikiana na waasi chini ya amri yake na kutekeleza mauaji, ubakaji na mateso nchini Liberia kati ya mwaka wa 1999 na 2003. Kamanda huyo wa zamani hata hivyo amekanusha mashtaka hayo. Massaquoi wakati mmoja alikuwa msemaji wa chama cha Revolutionary Democratic Front RUF cha Sierra Leone na amekuwa akiishi nchini Finland tangu mwaka wa 2008. Maelfu ya watu waliuawa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya kikatili nchini Liberia na nchi jirani ya Sierra Leone. India imewashutumu wale inayosema ni wa kutoka mataifa ya kigeni na watu mashuhuri kwa uchochezi baada ya ujumbe wa Twitter wa nyota maarufu wa muziki kutoka hapa Marekani Rihanna akiwaunga mkono wakulima wanaoandamana nchini humo, tweet ambayo imevutia hisia kutoka ulimwenguni kote. Saa kadhaa baada ya ujumbe wa mwimbaji huyo, naye mwanaharakati wa masuala ya hali ya hewa Greta Thunberg na mpwa wa makamu wa rais wa Marekani Meena Harris pia walituma jumbe za Twitter kuelezea uungaji mkono wa wakulima hao. Jumbe zao zilienea kwa kasi na kupata maelfu ya majibu. Wakulima wamekuwa wakiandamana kwenye mipaka ya Delhi kupinga sheria mpya za mashamba. Katika taarifa hii leo, Wizara ya Mambo ya Nje ya India ilisema bunge limepitisha sheria ya mageuzi inayohusiana na sekta ya kilimo baada ya mjadala kamili kufanyika. India ilisitisha huduma za mtandao wa rununu katika maeneo matatu karibu na mji mkuu Delhi, ambapo maelfu ya wakulima wamekita kambi kupinga sheria hizo mpya. Serikali ilisema ilichukua hatua ya kuzima mtandao wa internet ili kudumisha usalama wa umma. Na zaidi ya nyumba 70 zimeharibiwa na moto wa msituni nje ya mji wa magharibi mwa Australia wa Perth unaotarajiwa kuendelea kuwaka kwa siku kadhaa. Moto huo ulikuwa umeteketeza zaidi ya ekari 22,000 za mashamba na misitu katika milima ya mashariki mwa mji wa Perth mapema hii leo, na hayo ni kwa mujibu wa viongozi wa serikali. Kamishna wa huduma za zimamoto na dharura wa jimbo la Australia Magharibi Darren Klemm alisema idadi ya nyumba zilizoharibiwa imeongezeka na kufika 71 na hali itabaki kuwa ngumu kwa wazimamoto bila utabiri wa mvua hadi siku ya Jumapili. Mji wa Perth na vitongoji vyake vilikuwa vimefungwa tangu Jumapili kama tahadhari ya janga hilo, lakini wale waliotishiwa na moto huo mkubwa waliruhusiwa kuhama. Maafisa wamesema kwamba watu wengi ambao wamekimbilia kwenye vituo vya uokoaji hawajui kama nyumba zao zilinusurika. Hawajui kama.